Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani, na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum, muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo, ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawariziki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia, ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya Chadema Mbowe must go zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya Chadema wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyinyi mnajua imetokea zaidi ya mara tatu Mbowe must go ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Lakini tunapokea taarifa nyingi. Mimi nilikuwa nasoma mitandao juzi na jana. Nimesoma maneno mazito mazito. Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Nimekaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namwangalia machoni kujua huyu anasema uongo, hii anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru sijui. Anasema mtu wa kwanza anayetakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kama hilo? Kama mimi hamniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na Mnyika. Halafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa tu ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu tumezunguka nao ziara mikoani huko. Mnaona ambavyo kule mikoani wananchi Wananchi wanajenga vituo vya polisi wao wenyewe, alafu wanaomba. Sisi tunapita ziara, wanatuomba, tunaomba mtusaidie tuletewe polisi, tumejenga kituo tumekamilisha, tunaomba tuletewe polisi. Sehemu nyingine wamebakiza labda umaliziaji, kitu kidogo kile kinatakiwa kifanyike, labda milioni 2-3, wanaomba imaliziwe polisi waje. Ina maana kwa wananchi wa kawaida polisi wanafanya kazi yao vizuri. Sasa haiwezekani kukitokea polisi wawili watatu wenye matatizo, nyinyi mnataka wananchi wawakasirikie polisi nchi nzima. Zada hii haikubaliki. Hili ni jambo la hovyo kuliko yote ninayoyafahamu. Na nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, yeye mnajua, madaktari.